Nyingi uvunguni ilikuwa imejificha kwenye taswira au taswira yake ya ukali tuliyoiona katika matamshi yake. Aliamini kwenye kuhakikisha Watanzania wote wanapata haki ya usawa ya kujitafutia riziki ya halali popote pale nchini. Hivyo alirasimisha sekta isiyo rasmi na kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo kuweza kufanya kazi zao na kupata riziki zao. Alikuwa si tu kiongozi, bali pia mzazi na mlezi kwa wengi. Alikuwa ni mtu mwenye kusamehe, kuvumilia na mwenye kulea sana. Zaidi alikuwa ni mtu mkweli sana. Nataka kusema alikuwa ni mtu wa kutumbua pia. Maana mtajiuliza mbona useme alikuwa mtu wa kutumbua pia? Alikuwa ni mtu wa kutumbua kwa wale waliokithiri ada, Kiswahili tunasema. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, mnafahamu kuwa Mheshimiwa Magufuli hakuwa ni mtu wa kusafiri au kusafiri sana kwenda nje ya nchi. Alifanya hivyo kwa kuwa aliamini ni vyema, kama walivyosema viongozi hapa, akitumia muda wake mwingi ndani ya nchi kutatua kero za wananchi wake waliomchagua. Lakini nataka niseme leo hapa, kazi hii alinipa mimi kuifanya, na namshukuru sana kwamba alijua labda kwamba mbele kitatokea kitu, na nilijenga na uwezo huu pia wa kufanya kazi katika taasisi za nje. Na waliosimama hapa leo wote ni kaka zangu, niko nao karibu, tunajuana kwa karibu zaidi. Mbali na kuwa hakusafiri sana, hili halikumzuia kushiriki na kutekeleza wajibu wake kama nchi mwanachama wa jumuiya mbalimbali hususan za kikanda kama vile Umoja wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika.
Ambapo kwa dakika 3 utaongozwa na Bi Angelina Ngalula akifuatiwa na viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wakuu wa nchi, mashirika ya kimataifa, viongozi wa chama na Mheshimiwa balozi kutoka Komoro. Kisha zoezi hilo litafungwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Yeye atatoa salamu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya salamu hizo, tutakuomba sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kulihutubia taifa, na kisha utaongoza viongozi kutoa heshima za mwisho. Baada ya kutoa heshima za mwisho, tutakuomba Mheshimiwa Rais uongoze kuondoka kwenye eneo hili ukifuatiwa na viongozi mbalimbali, na hapo sasa itakuwa ni wakati wa ndugu wananchi walioko kwenye eneo hili kupata fursa ya kuaga mwili wa mpendwa wetu, na kama tulivyotangaza hapo awali kwamba mwili wa mpendwa wetu utazunguka hapa ndani ya uwanja mara 5, alafu utatoka nje kuelekea kwenye barabara mbalimbali ambazo zimeainishwa.